Ulikuwa mchana mchungu kwa wenyeji hawa mtaa wa Wakuru, eneo la Kangemi hapa Nairobi, baada ya mauti kubisha hodi na kuwapokonya watoto wawili wachanga na kumwacha mama yao akiwa hali mahututi. Yote haya yalijiri baada ya tingatinga hili kubomoa ukuta uliokuwa umezingira kipande hiki cha ardhi, ukuta ambao uliwaangukia na kuwafunika mama na wanawe wawili waliokuwa wakiuza kwenye kibanda chao kando ya ukuta huu. Inadaiwa kwamba tingatinga hili lilikuwa likichimbua visiki hapa ili ujenzi ung'oe nanga.
Alipopigwa ngumi na jamaa mwingine akaangusha hii chupa ikiwa na tembo. Aliangusha hii chupa akiwa alikuwa mlevi. Tukaanza kumvamia pale, akasaidiwa na mabeshte zake hapa, akakimbilia hapa akapotea. Mwenye plot ni demu, naye pia akapotea.
Jamaa hawa walijitahidi kuwafukua watatu hao waliokuwa wamefunikwa na vifusi vya ukuta huu, ila ni mama pekee aliyenusurika japo alijeruhiwa vibaya. Kwa sasa anapokea matibabu kwenye hospitali kuu ya Kenyatta.
Nimestuliwa na simu nikaambiwa ukuta imeanguka, imeangukia kijana yangu amekufa, mama yake naye amevunjwa mguu sijui nini, akapelekwa Kangemi. Sasa hata sijui mahali yeye yako.
Ghadhabu za wanakijiji hawa zilielekezwa kwenye magari ya wasimamizi wa ujenzi kwenye ardhi hii ambao walikimbilia usalama wao kusikojulikana. Vilevile wenyeji wanasema kuwa hawamjui mmiliki wa ardhi hii, swala ambalo linaibua mdahalo zaidi.
Nami mwenyewe nitafuatilia kwamba lazima yule aliyehusika moja kwa moja, yule mwenye project na wale wajenzi lazima washtakiwe kwa mauaji, na haitakuwa rahisi hivyo, kwa sababu lazima tutafuatilia. Na mimi nimehakikisha kwamba ile familia tutahakikisha kwamba tumeisaidia kuhakikisha kwamba wale waliokufa tumewasaidia.
Maiti za watoto hawa wawili ambao ni chini ya miaka 6 zilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na maafisa wa polisi. Hata hivyo, ni kisa ambacho wanakijiji wanasema kuwa kingeepukika endapo dereva angekuwa makini.
Ni mkasa ambao umeibua hisia kali miongoni mwa wakazi wa eneo hili ambao wanataka sheria kali zichukuliwe dhidi ya mmiliki wa ardhi hii ambayo wanadai kwamba alimwajiri mlevi kufanya kazi. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Waruku, kaunti ya Nairobi.